Huu mradi wa BBT wa uchimbaji visima unatunufaisha sana sisi wakulima wadogo wadogo katika wilaya hii ya Chamwino.
Huu mradi umebuniwa na serikali kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wadogo wadogo wenye eka 1, 2, 3, lakini kwa kuwawekea miundombinu ya umwagiliaji. Kwa mfano hapa unapoona eneo tulipo, wakati mwanzo kwa kuna wakulima, lakini wakulima ambao walikuwa wanalima eka moja, nusu eka, lakini kwa msimu mara hii mara moja. Sasa serikali imeamua kuwasaidia wakulima wadogo wadogo Tanzania nzima kwa miradi kama hii. Tunakubaliana nao kwamba tunataka tuwawekee miundombinu ya umwagiliaji, tuwachimbie na kisima na bwawa ili waweze kulima mwaka mzima bila kukata. Kwa mfano wakianza kulima kuanzia Januari mpaka Desemba waweze kulima.
Mradi huu tumeupokea kwa nia njema kutokana na mradi umetokea na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Tunakuwa tunalima kwa kila mwaka kwa msimu mmoja tu. Kwa sasa tunashukuru Rais Samia Suluhu kutuwezesha kutuletea mradi BBT Kilimo kwa wakulima wadogo wadogo.
Kupitia mama yetu Samia na waziri wa kilimo, tunashukuru Mungu tumepata kisima, tumepata bwawa pamoja na miundombinu ambayo ipo.
Mimi mwanzo nilikuwa ni mkulima tu wa kawaida na ni mfugaji, lakini baada ya serikali kutufikia, najua nitapata mafanikio makubwa. Maisha yangu yatabadilika, nitaboresha, tutaajiri baadhi ya vijana, lakini kikubwa zaidi ni kuongeza kipato ndani ya familia.
Serikali imewekeza vitu vingi. Bwawa hilo hapo kama unavyoliona, kuna umeme, kuna mipira imepita kwenye shamba zaidi ya heka 20. Kuna mashine ipo hapa inayosapoti maji kusambaza kwenye eneo lote zaidi ya heka 20. Mimi kama mimi binafsi uwezo huo wa kufanya hivyo vitu nilikuwa sina. Lakini serikali naipongeza sana kwa kuja kunifanyia jambo kama hili, kwa sababu ilikuwa ni kama ndoto. Imeweka nguvu kubwa sana serikali kupitia sisi wakulima wadogo wadogo kwa hii miradi. Ni jambo ambalo lilikuwa kwamba yani ni kama ndoto, kitu ambacho tulikuwa hatujatarajia kabisa.
Kilimo chetu hiki cha kulima kwamba cha umwagiliaji tunaweza kubadilisha tu. Msimu huu tunaenda kulima matikiti, msimu unaokuja tunalima nani, tunalima mtama, msimu unaokuja labda tunalima bamia. Kwamba wewe mwenyewe jinsi ya kubadilisha kwamba leo tunabadilisha kwamba faida ya kwamba kilimo cha umwagiliaji.
Tulikuwa tunalima kawaida, lakini kupitia mradi huu tunategemea tulime kwa mwaka mara mbili au mara tatu ili kuweza kusomesha watoto wetu.
Kilimo kweli, kilimo kinalipa, kinalipa sana. Na kama serikali imeamua kuunga mkono wananchi wake, kwa hiyo vijana wengi watatoka, hata wamama pia. Unakuta mazingira yetu sio kana kwamba mtu akienda pale anakuta mazingira sio rafiki, anaona kama huyu mtu hana labda maono au hana akili ya kuvipata vile vitu, anatamani awe navyo lakini hana chanzo. Lakini kupitia hiki chanzo cha huu mradi na sisi tutatoka. Na sisi tutatoka, tutafanya vitu vizuri.
Mimi nimeoa na watoto wawili, na kupitia huu mradi wa umwagiliaji kwamba na mimi naweza kupata kwamba ninachokipata hapa kwa ajili ya kwenye ulimaji wa kumwagilia, kwamba hapa hata mimi nina uwezo kumpeleka hata mwanangu shule za kulipia, kwamba hapa tayari sababu navuna mara mbili kuliko mwanzo kutegemea mvua. Mvua nikikosa pale inahitaji nile, ninahitaji watoto wasome, nijenge nyumba, ilikuwa ni shida kidogo. Lakini kupitia huu mradi kwamba itanikomoa maisha, kwamba nitatoa hatua niliyo nayo nitaenda hatua ya pili, kwamba nitabadilika mimi mwenyewe na watoto wangu watasoma shule hata za bei kali, sababu kupitia huu mradi. Na mradi huu naweza hata familia yangu, ndugu zangu wanaozunguka, hata jamii yote, kwamba watapitia hata kinachokipata hiki kidogo, kwamba na wenyewe watafanyaje, watanufaika nacho.
Haya mashamba unayoona hapa sio mashamba ya serikali, haikununua. Ni mashamba ya wakulima wenyewe. Serikali ikikuja ni kutoa elimu kwamba sisi tunataka tuwakusanye kwa pamoja, tuwawekee huduma nzuri za umwagiliaji, mpaka tuwekee na irrigation kit zote, lakini mashamba yanabakia kuwa yenu, mtayamiliki nyie, lakini mtakuwa mnalima throughout, tunaongeza kipato.
Mimi ni Mkuu wa kaya, ni mkuu wa nyumba yangu na watu wangu 6 ambao wananitegemea mimi. Lakini katika nilikuwa na mawazo mengi, nawaza nitafanyaje, maana mimi ni mkuu wa nyumba, nitafanyaje? Lakini nilivyopata huu mradi nitawezesha katika maishi, watasoma wengine, watapata kazi zao na watapata sehemu zao. Ninashukuru, nasema asante.
Mimi niliolewa, mume wangu alifariki, aliniacha nikiwa na watoto wanne, na watoto wote hawa wananitegemea mimi. Na matarajio yangu kupitia mradi huu utaniwezesha kuendesha familia yangu na kujenga nyumba na kuwasomesha watoto wangu wote. Naishukuru sana serikali.
Mimi na miaka 59 sasa, naenda miaka 59. Katika umri wote nilioishi na serikali zote zilizopita, sijawahi kuona serikali imesaidia mkulima shambani kwake kwa kila kitu kwa kiwango hiki. Hii ni kitu cha ajabu kimetokea.
Ndio maana tunashukuru kwa maji kila wakati tutakuwa naye, maana mvua wakati mwingine ushalima inakata, lakini kwa mradi huu na maji haya nasema tutafaidi.
Shukrani zangu zimfikie Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya 6. Salamu zingine Waziri wa Kilimo zimfikie kwa furaha kabisa.
Tunamtoa wasiwasi kwamba hata awamu inayokuja hatutomwacha, hatutomwangusha. Tutakuwa pamoja na yeye bega kwa bega. Kama yeye amekuwa na sisi, na sisi tutakuwa na yeye.